Nyinyi ni watu ambao mlikuwa watu wa kwanza kabisa kutambulisha swala zima la kutafsiri movie kutoka kwenye lugha za kigeni kuja kwenye lugha za Kiswahili, na mmekuwa mkichagua baadhi ya wasanii wa filamu wa Bongo Movie ndio wanaoigiza sauti hizo. Nyinyi kwa upande wenu ni kitu gani ambacho mnazingatia ili kumchagua msanii kwamba wewe ingiza sauti kwenye filamu hii?
Nafikiri hii ni uhusiano baina sisi pamoja na kampuni ya Pilipili. Ni sisi tulipata hiyo nafasi kutoka wao. Kwa hiyo wao, hii kipimo ni wao walichoweka, sio sisi tulichagua.
Umepata experience ya kufanya kazi na wasanii mbalimbali kutoka Tanzania. Unaweza kuwa na comment gani kuhusiana na wasanii wa filamu Tanzania?
Comments gani kwa wasanii wa Tanzania? Nafikiri wasanii wa Tanzania kwa kadri muda ulioenda, nafikiri kiwanda hiki cha filamu au movie imeendelea vizuri zaidi kuliko zamani. Yeah, na wasanii vile vile wamejitahidi kujituma kwenye kazi zao. Kwa hiyo naamini siku za mbele itaendelea vizuri zaidi. Yeah.
Okay, Juma Sharobaro, kuna kipindi fulani ulikuwa unaposti vipande vya video ukiwa unaimba kwenye ukurasa wako wa Instagram. Mipango yako iko vipi kuingia kwenye muziki sasa hivi?
Mtasikia. Sio muda mrefu. Yeah, nimeshafanya kidogo kwa muziki wangu mpya wa Kiswahili.
Umeshaingia studio sasa hivi?
Yes.
Una mpango wa kuingia kwenye muziki serious kabisa au unafanya for fun?
Mwanzoni nafikiri ni burudani kidogo kwanza. Yeah, kwa sababu napenda Kiswahili na vile vile muziki. Kwa hiyo nataka kuweka hii kutimiza ndoto yangu ya moja ambayo haiwezekani kutimiza katika China. Yeah, mtaona.
Juma Sharobaro, watu wakikuangalia kwenye mitandao ya kijamii Instagram huko, ni mtu fulani ambaye una uwezo wa kuigiza kama hujawahi kukwambia, lakini kuna kitu ambacho unacho cha kuigiza. Kuingia kwenye filamu hujafikiria?
Niliwahi kufikiria na vile vile kuna producer au the directors waliwahi kunialika kwenye kutamthili, kuigiza kwenye tamthilia ya Kiswahili. Kwa hiyo ya mtaona vile vile siku za mbele kidogo.
Nitajie wasanii wako wawili ambao unawapenda sana Tanzania wa Bongo Flava.
Bongo Flava. Bongo Flava. Diamond moja, mwingine ni yule nani? Nimesahau kidogo. Anaitwa nani? Nancy.
Nani? Harmonize?
Nancy.
Na?
Nancy.
Nancy?
Nandi, Nandi. Nandi.
Nandi.
Changanya kidogo.
Tuimbie kidogo wimbo wa Diamond. Kidogo naupenda sana.
Hallelujah. Lo, lo, lo. Lo, lo, lo.
Nashukuru kwa muda wako Juma.
Asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.